Jambo jema, tuko kwenye kikao leo tukashindwa kuongea swala la VAR. Mwenyekiti juzi aliongea VAR kwamba tunafanya mafunzo, mafunzo yakiwa kamili labda tunaweza tukaanza, lakini niseme sio mafunzo tu, bado pia na miundombinu kwenye viwanja hivyo vya kuweka hivyo vifaa vya VAR, lakini pia na miundombinu ina maana kupata zile mashine za VAR ambazo zinaweza zikatosheleza ligi yetu nzima kuweza kuonyeshwa, kwa sababu hatuwezi kuonyesha nusu nusu. Kwa hiyo tuna mazungumzo bado na serikali, tuna mazungumzo na wadhamini wetu kuhakikisha kwamba angalau basi tuweze kupata angalau seti ambazo zinaweza kutusaidia kwa match day, zile mechi zote zinazochezwa zikiwa tayari, hiyo miundombinu iko tayari, tunaweza tukaonyesha. Lakini bado tunaongea na wenzetu wa FIFA kuhakikisha kwamba bado wanatusaidia kuweza kupata VAR ambazo ni za gharama ya chini, ili tutakapokuwa na watumiaji ambao wanaweza kuzioperate hizo na kuweza kuzitumia kwenye mashindano yetu, basi tukipata tuweze kufanya hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi, hatusemi ni lini, lakini vitu vyote vikiwa tayari, sidhani kama kuna misimu zaidi ya miwili inaweza ikaenda bila kuwa na VAR. Lakini pia tusiseme kwamba VAR labda ndio suluhisho la hizo kelele zinazokuwepo. Kitu kikubwa tu ni uadilifu kwenye usimamizi wa uchezeshaji wa michezo yetu hii lakini pia ni viombe vilabu, hali kidogo imekuwa ni nzuri. Malalamiko kutoka kwa upande wa vilabu, viongozi, niwapongeze, mmekuwa waadilifu, mmeacha kuongelea masuala ya waamuzi na hata walimu, kwa sababu ni binadamu. Sisi tunaona kwa sababu tunaangalia kwenye TV. Ingekuwa hatuangalii kwenye TV, si ajabu hizo kelele zisingekuwepo nyingi. Na ndio maana nataka VAR ili iweze kusaidia kuweza kurekebisha yale mambo pale pale uwanjani. Lakini pia tukisema kwamba saa ingine kweli waamuzi wana mambo ya makusudi wanafanya, lakini sehemu kubwa ukiangalia ni human error. Kitu cha sekunde moja sisi tunakiona kwenye TV. Hata kocha aweza kuta haongelei, akishatoka au mchezaji au viongozi walioko uwanjani wakishaangalia jioni au wakishatumiwa klipu na wale walioko nyumbani, ndio wanaanza kusema kwamba kuhusu masuala ya waamuzi. Lakini ni vitu ambavyo vinatokea kwa haraka sana. Dawa sawa, tunahitaji uadilifu, tunahitaji fitness ya waamuzi kuweza kuwa karibu na matukio, kusaidiana, lakini tumezidi kuwatupia waamuzi wetu lawama. Ni nchi pekee duniani ambayo ina expose waamuzi wao, halafu ikitoka appointment za FIFA, CAF, waamuzi wa Tanzania hawapo, wananitumia mimi. Angalia, hawapo, hali mbaya sana, hali mbaya. Na nyinyi mmetumiana kwenye mtandao, na dunia sasa hivi ni fupi, mambo yote yanaenda kwenye mitandao huko. Kwa hiyo tunayafanya wenyewe, halafu tunarudi tunalaumu wenyewe. Hatuwatendei kazi ya haki waamuzi wetu, tunawa expose kwa mambo mengine ya kibinadamu kwa kutumia masuala ya mitandao ya kijamii hii, badala ya faida tunaitumia kuwaumiza waamuzi wetu, tunaitumia kuchafua ligi yetu. Na mojawapo ya jambo hilo la waamuzi kuwa expose ndio pia linasababisha pia ligi yetu kutoka namba 5. Miundombinu ni pamoja ipo kwenye sehemu yake, lakini pia na waamuzi wetu kupata lawama sana za ndani na kuzipeleka nje ya dunia, na huwezi ukaacha. Ukishaingiza kwenye mtu mmoja tu, ukisharusha kwenye mitandao inaruka. Kwa hiyo inaonekana kwamba integrity ya ligi yetu tunaishusha sisi. Kwa hiyo kuna hasara kubwa tunaipata kuliko faida ya hivyo ambavyo tunavifanya. Naomba kabisa, najua mko hapa, nimewasifia, lakini hawa wanaonisikiliza walioko nje wenye tabia zao hizo, basi wajue kwamba wanatuharibia. Tunaomba waache, wasifanye hivyo, hawaitendei haki ligi yetu, hawaitendei haki Tanzania, wanatuchafua. Baada ya kuzungumza hayo, nichukue nafasi hii kutamka rasmi kufungua mkutano wenu wa baraza wa 11.
Muweze kujadili mambo yenu, muweze kufikia mwafaka ili tuwe na mkutano mwingine unaokuja ambao tutakuwa tunazungumza mambo ya ufanisi zaidi ambao tumeupata kwa muda wa mwaka mmoja unaokuja. Asanteni. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki ligi yetu.
Asante sana mzee wetu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, kwa hotuba nzuri ambayo hakika imegusa maeneo yote muhimu ya mpira wetu wa Tanzania. Na bila kupoteza wakati, tukio linalofuata hivi sasa ni kupata picha za kumbukumbu na mgeni rasmi pamoja na meza kuu, na tutatangaza makundi sasa ambayo yatakwenda nje kwa ajili ya kupata hiyo picha ya kumbukumbu. Kwa hiyo kwa kuanzia, kwa heshima na taadhima na kuomba Rais wa Shirikisho basi tuongoze kwenda nje kwa ajili ya kupata picha ya kumbukumbu. Nami hapa wakitanguliwa na waandishi kwanza, nashukuru nimekumbushwa, waandishi kwanza watangulie wakakae kwenye eneo husika, alafu rais wa shirikisho na meza kuu watakuja, alafu mimi nitaanza kutaja makundi ya kwenda nje sasa kupata picha. Mlango tutakaotumia ni ule pale nyuma, mlango ule ambao tumeutumia kuingia ndio tutakaotumia kwenda kwenye eneo la picha. Baada ya tu ya tukio la picha za kumbukumbu, turejee.
Mtazamaji wa Power Media, kutokea hapa kwenye mkutano mkuu, mkutano wa 11 wa bodi ya ligi hapa mkoa wa Kigoma umetamatika kama ambavyo umeshuhudia mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee Steven Mnguto pamoja na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo wamezungumza na wanahabari na jamii kupitia sisi kile ambacho kimeamuliwa hapa na kuzungumzwa na kujadiliwa, lakini kubwa VAR imeendelea kuwa story, lakini pia viwango vya waamuzi wetu imekuwa ni story kubwa, lakini pia ile club license pia imekuwa ni mijadala mikubwa zaidi ile eneo hili, na wengi wamejaribu kuzungumza na tumeona kuhusiana na VAR kumetolewa mwongozo hapa kwamba ni lazima waamuzi wetu wapewe mafunzo maalum, na baada ya mafunzo CAF na FIFA wanasimamia, ndio tutakwenda kujua VAR inatumika msimu huu ama msimu ujao. Lakini mengineo mengi umepata kusikia, tumezungumza pia na Rais Wallace Karia wa TFF na amezungumza maneno mengi sana. Hapa ni Kigoma na mimi ni Sike Fred Eli Kapitano kutoka Power Media. Naondoka sasa kurudi Mzizima, Dar es Salaam. Hadi wakati mwingine, uwe na amani na nikutakie pia heri.